Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, habari za asubuhi, habari za Jumapili, mpenzi mtazamaji wa Clouds TV na kipindi chako cha Chomoza. Leo kujifunza mambo mazuri ambayo yatakusaidia katika kuijenga roho yako, kuijenga akili yako, kujijenga binafsi, na Jumapili yako ikawa njema na Jumatatu ukaenda kazini ukiwa vizuri kabisa. Leo uko na mimi Jacob Kilimba, ni mwanasaikolojia, niko na wewe hapa kwenye kipindi chako kizuri, na utusikilize basi tuweze kujifunza mambo ambayo yatakusaidia kuisogeza weekend yako ikawe vizuri kabisa. Sasa hivi bado ni asubuhi kabisa, kwa hiyo mpaka unafika jioni utakuwa unakumbuka vitu ambavyo umejifunza hapa. Na leo nitafundisha vitu viwili ambavyo vinakusaidia kutengeneza amani ya moyo. Unawezaje kutengeneza amani yako? Kama neno la Mungu linatufundisha kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote. Watu wengine wanajiuliza, hivi inawezekanaje ukawa na amani pamoja na mambo yote haya yanaendelea? Vitu ni vingi, tunakutana na watu wengi, wengine wanatukwaza, wengine tunawakwaza. Unawezaje basi kutengeneza amani ya moyo? Sasa kitu cha kwanza ambacho nitakufundisha leo kinaitwa kusamehe. Amani ya moyo inatengenezwa na kitu kimojawapo kinaitwa kusamehe. Pale ambapo mtu amekukosea, Kuna wengine wanakosea, haurudi kuja kuomba msamaha. Unategemea, unamsubiri, unamsubiri, moyo wako unatamani aseme kitu ili uweze kusamehe. Sasa wengine pengine hajui alichokifanya kina uzito gani, wengine hajui kwamba alichofanya ni makosa, wengine basi tu haoni sababu ya kurudi kuomba msamaha, kwa sababu wengine wanaona msamaha ni sawa na kujishusha sana, kukosa thamani. Sasa unaweza kukutana na mtu aina hiyo. Usiposamehe, ndani yako kunaanza kutengeneza hali ya kukosa amani. Unaweza kuanza kutengeneza hasira, unaweza kutengeneza huzuni. Sasa unakuta na mtu mwenyewe aliyekukosea hana hata muda. Yaani kuna mwingine haelewi hata alichofanya, akija anacheka kama vile hakuna kilichotokea. Kwa amani, moja ya kitu cha kukusaidia kutengeneza ile amani ya moyo ambayo inaondolewa labda na mtu anapokufanyia kosa, unaweza ukatengeneza hali ya kusamehe. Na kusamehe nzuri sana ambayo inafanya kazi vizuri, utengeneze uwezo wa kusamehe watu hata kabla hawajaja kuomba msamaha. Wao wakija wanakutana na wewe tayari umeshaachilia siku nyingi kile kitu. Kwa hiyo hata msamaha wao unaweza ukaupokea vizuri. Ana watu wengine wamekariri tu kusamehe kwamba lazima mtu aje aombe msamaha, na wakati mwingine tunapangia na namna ya kuomba msamaha. Akiomba hivi sitamsamehe. Sasa hiyo inakuumiza wewe mwenyewe, inaondoa amani yako mwenyewe, kwa sababu aliyekukosea maisha yake yanaendelea. Kwa kitu kimoja cha kujifunza hapa, mtu anapokukosea, tengeneza uwezo wa kutoa msamaha. Tengeneza moyo wako, utengenezee hivyo kwamba uweke chumba maalum kwa ajili ya msamaha, kwa sababu siku yoyote unaweza kukosewa na mtu yoyote. Unaweza kawa ni mtu wa karibu sana, wakati mwingine humjui kabisa, mwingine umekutana naye tu huko. Tengeneza uwezo wa kutoa msamaha. Na ukikomaa vizuri kwenye uwezo wa kutoa msamaha, utakuwa unasamehe hata wale wasiorudi kuja kuomba msamaha. Yaani mtu kakukosea, harudi, hasemi chochote, na wewe ndani yako tayari una amani. Labda siku akiamua kuja kuomba msamaha atakutana na ile amani, basi utautoa kwa moyo wote. Kitu cha pili ambacho kinakusaidia kutengeneza amani ya moyo ni pale ambapo wewe ndio umemkosea mtu mwingine, uwezo wako wa kwenda kuomba msamaha. Na baada ya kuomba msamaha nini kinafuata? Kwa sababu watu wengine unaweza ukamkosea alafu ukaenda kuomba msamaha asipokee kabisa ule msamaha wako. Yaani akabaki hivyo, hataki kusamehe kwa sababu kuna namna ambayo yeye anajua labda kulingana na ulivyokosea anataka namna fulani ombe msamaha. Kuna wengine basi tu huko ndani hana huo uwezo, kwa sababu msamaha ni maamuzi. Msamaha sio kitendo cha kujisikia tu kama nataka kusamehe, ni maamuzi. Kwa hiyo kuna wengine unaweza ukawakosea, mwisho wa siku unapokwenda kuomba msamaha mtu asipokee ule msamaha. Nini unafanya ili uwe na amani sasa pale ambapo umemkosea mtu? Unaangalia upande wako ni upi. Fanya majukumu yako. Majukumu yako ni yapi kwenye hilo? Majukumu yako wewe ni kuomba msamaha. Swala la kusamehewa au la kutokusamehewa sasa linabaki kwa huyo ambaye umemkosea, kwa sababu Hauwezi tena kurudi nyuma ukafuta kosa ulilofanya. Hauwezi tena ukabadilisha kile ambacho tayari kilishafanyika kiwe tofauti. Kama ni neno lilitamka bahati mbaya ama kuna kitu ulikifanya kwake, hauwezi tena kukibadilisha. Na watu wengi wanabaki kwenye maumivu kwa sababu maumivu ni kutaka kuyaishi yale mambo yaliyopita kana kwamba yanaendelea sasa. Mambo yale yameshapita, huwezi kwenda kuyabadilisha. Unaweza ukakosa amani ya moyo kwa sababu ulimkosea mtu, na kila ukimuona kwa sababu ya kosa ulilofanya unakosa amani kabisa. Sasa kwenye hilo leo nimekufundisha kitu kizuri kabisa kwamba kazi yako wewe ni kuomba msamaha. Swala la yeye atakusamehe au hatakusamehe linabaki kwake, kwa sababu hatujui kwa nini yeye hajasamehe. Pengine yeye kakuunganisha na watu watatu waliokukosea ndani ya kipindi kile kile. Leo kakosewa, kesho kakosewa, na leo amekosewa tena. Maana yake hiyo, anapokuja kwako na wewe unapomkosea, anaunganisha yale makosa, anaona kama watu wamekusudia kumkosea yeye tu. Sasa anashindwa kusamehe. Kushindwa kusamehe sio tatizo lako, tatizo la yule ambaye umemkosea. Wewe sasa kazi yako ili kutengeneza amani ya moyo, unatakiwa uende uombe msamaha. Leo Jumapili ya leo nimekufundisha vitu viwili vya muhimu sana. Moja, ukikosewa na mtu, jifunze kutoa msamaha, kumsamehe mtu, awe amekuja kuomba msamaha au hajaja. Ikitokea umemkosea mtu, basi wewe kazi yako ni kuomba msamaha. Tulia kidogo, alafu waza ni watu wangapi ambao uliwahi kuwakosea halafu ukaenda labda kuomba msamaha. Wengine hukupata nafasi ya kuwaomba msamaha, lakini kila ukiwakumbuka, kila ukiwaona unakosa amani ya moyo. Halafu ni watu wangapi ambao wewe walikukosea wewe, ambao unatamani wakuombe msamaha, kila ukikumbuka unakosa amani. Sasa leo nikufundisha hiyo kanuni nzuri kabisa kwamba unapokosewa toa msamaha, unapokosea omba msamaha. Kazi ya kutoa msamaha ni ya kwako, sio ya yule aliyekukosea. Manake yule hata asipokuja, wewe kazi yako ni kusamehe ili uwe na amani. Kazi ya kusamehewa, ya kusamehe ni ya yule uliyemkosea. Hata kama amekataa, inabaki kwake. Wewe tengeneza amani yako. Na baada ya hayo yote, jambo la mwisho kabisa Jumapili ya leo la kukumbuka, kumbuka kujisamehe wewe mwenyewe pale ulipofanya makosa yako binafsi. Manake kuna watu hawana amani kwa sababu walijikosea, walifanya makosa, walifanya vitu ambavyo kila akikikumbuka anaumia. Sasa hakuna cha kubadilisha tena. Kuna wakati watu wengine wameshakusamehe kwa ulichofanya. Mungu ameshasamehe, imebaki sasa kwako. Kila ukikumbuka unajisikia vibaya, unaona kama kile kitu ndo kimetokea leo, unaona kama kile kitu kinakufuatilia. Kila tatizo linalotokea unaliunganisha na kile kitu. Jitahidi sana kutofautisha hivi vitu. Matatizo yapo tu, changamoto zipo, wakati mwingine hazihusiani na kitu ulichokosea. Manake kuna mtu akipitia changamoto anakumbuka nani aliwahi kumkosea, anakumbuka yeye alikosea wapi, anakumbuka nini kibaya kiliwahi kutokea. Tafuta namna ya kujisamehe. Sema haya yamepita, ni kweli nilifanya, ni kweli nilifanyiwa. Ruhusu moyo wako utengeneze amani, kwa sababu hata usipokuwa na amani hamna kinachobadilika. Ni bora utengeneze amani inayokusaidia kuishi haya maisha yanayoendelea huku, kwa sababu umekaa na uchungu, umekaa na huzuni, umekaa hauna amani, maisha bado yanaendelea na kila kitu kinaendelea. Maanake unajichelewesha wewe kuishi yale maisha ambayo umepewa fursa hiyo. Kwa hiyo Jumapili ya leo ondoka na vitu. Sasa nimekuongezea kingine cha tatu. Cha kwanza, mtu anapokukosea, kazi yako wewe ni kumsamehe, kumpa ule msamaha. Unapomkosea mtu, kazi yako wewe ni kuomba msamaha. Kazi ya tatu kubwa ulionayo ni kujisamehe kwa yale yote ambayo umewahi kuyakosea na yale yote ambayo unaona kabisa hayakwenda sawa kwenye maisha yako. Nikutakie Jumapili njema sana. Ninakutamkia baraka za Mungu ziende na wewe, na Mungu akusaidie kuweza kutengeneza amani ya moyo, kwa sababu anasema huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Mambo mengi yanaanzia moyoni. Kwa hiyo ukiharibu moyoni utaharibu vitu vingine vingi sana, eh? Na watu wanasema kwamba moyo ulioharibiwa una hatari ya kuharibu watu wengine na watu wanaomzunguka. Kwa hiyo kabla hayajakuharibu wewe mwenyewe na hayajaharibu watu wanaokuzunguka, tengeneza amani ya moyo.
Unaposherehekea weekend hii basi uwe na furaha sana na Mungu akubariki sana.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.